Kwa hiyo wito wangu na rai yangu kwa mwaka huu, hizi shule ziongezeke kutoka 18, ikiwezekana shule zote zilizokuwepo katika wilaya ya Rorya tupate clean sheet, na hii wote kwa pamoja tukiamua tunaliweza, na tunaliweza kwa sababu dhamira njema tunayo, nia tunayo, uwezo tunao. Ndio maana mimi nimeendelea kuwa muumini wa kutengeneza ushindani miongoni mwetu, na niseme tu wazi hapa, huu ushindani tuliouanza tangu nilivyokuja, huu ushindani hautorudi nyuma, utaendelea kwa kasi. Mimi naamini sehemu yoyote ambayo hakuna ushindani, hata matokeo yake, hata watu waliokuwa wanakimbia wanaweza wakaanza kutembea. Na sisi Rorya hatutaki tutembee, tunataka tukimbie, tena tukimbie kwa kasi katika elimu. Na ili kukimbia lazima uwe na timu ambayo wanakwenda kwa kasi, tena kasi hiyo iwe zaidi ya swala. Na mimi ninavyoiona hapa, hii timu iliyokuwa mbele yangu ni timu ambayo ina uwezo wa kukimbia kwa kasi zaidi. Lakini vile vile sasa nitoe rai kwa viongozi mbalimbali, na hii ndio maana nikasema mwakani katika maboresho tutasimamia haya. Moja, swala zima la utoro, twendeni tukasimamie, shirikianeni na watendaji wa kata katika kuhakikisha kwamba tunakomesha moja kwa moja swala la utoro. Pale ambapo mnapoona utoro unaongezeka, waambie watendaji wa kata. Watendaji nao ukiwaona hawarespond vizuri, leteni huku ili afike kwa mkuu wa wilaya. Ikifika kwangu mimi, manake utoro nao ni matatizo na changamoto za kiusalama, nitachukua hatua kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya. Sawa sawa jamani. Lakini jambo la lote, sisi hatuwezi kuruhusu watoto wetu hasa wa kike wakakatishwa ndoto zao kwa sababu ya wazembe wachache ambao wameamua kuwachezea watoto wetu. Katika wilaya yetu ya Rorya hatuwezi kuruhusu hicho kitu, tutakuwa wakali mara mbili. Juzi ilifika sehemu kuna kitu kinaitwa haki jinai, watu tumeitwa huko Dodoma masuala ya haki jinai, nikawaambia ni jambo zuri, lakini kuna maeneo na maeneo. Kule kanda maalum ukianza kuapply mambo ya haki jinai unaweza usifanye kazi. Sawa sawa jamani, na huko kwetu si kanda maalum, mimi nashughulika na haya mambo kiumaalum wake. Kwa hiyo mnapoona kuna viashiria vya namna hiyo, basi msisite, pigeni hodi. Na mimi niseme kama kuna mkuu wa shule pia ana changamoto, amwambie afisa elimu, afisa elimu anifikishie mimi. Likifika kwangu nitashughulika nalo kiumaalum wake. Sasa jamani, ni jukumu letu kuhakikisha tunawalinda watoto wetu wa kike ili waweze kufikia malengo ambayo waliokusudia. Lakini eneo lingine ambalo nilisema nitalizungumza, na naendelea kupongeza shule ambazo zinaendelea kutoa chakula. Wito wangu na rai yangu kwa shule ambazo bado hazitoi chakula, zitoe chakula. Nendeni, kaeni na wazazi. Kuna uwiano na uhusiano mkubwa sana kati ya kutoa chakula na ufaulu. Shule nyingi ambazo zinatoa chakula, basi matokeo yanaendelea kuwa bora na yanaendelea kuimarika. Lakini nimeona kuna ngao pamoja na ngao zote zinazotolewa, tengenezeni ngao maalum pia katika maboresho kwa shule hizi binafsi. Umeona wanapewa tu, wanapewa zawadi, lakini iwe ngao ya mshindi wa kwanza kwenye upande wao. Kwa hiyo na wao waone.
Namna ambavyo watakavyokuwa na hiyo ngao, ili wanapoendelea ushindani basi na ngao pia iwepo.
Mwalimu Forward Lucas Mchami ni afisa elimu sekondari halmashauri ya wilaya ya Rorya. Siku ya leo tarehe 24 mwezi wa 5 2024 tuko hapa kama wadau wa elimu, kama walimu tunaofundisha, kuwapongeza, kuzipongeza shule zilizofanya vizuri, walimu waliofanya vizuri pamoja na wanafunzi. Ni mikakati ambayo tumejiwekea takriban miaka mitatu iliyopita. Tumeanza mwaka 2021 tumefanya, 2022 tumefanya, na mwaka huu, mwaka jana 2023 waliofanya vizuri tunawapongeza leo. Na matokeo ya hili yako wazi. Tangia tumeanza kufanya hii shughuli ya kuwapongeza, kila mwaka tunapata shule mpya ambazo zinakuwa washindi wa kwanza hadi watatu. Mwaka 2021 shule iliyokuwa ya kwanza sio shule iliyokuwa ya kwanza mwaka 2022 na sio shule iliyo ya kwanza mwaka 2023. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa. Na shule iliyokuwa ya mwisho mwaka 2021 sio shule ya mwisho mwaka 2022, sio shule ya mwisho mpaka mwaka 2023. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa. Hata ufaulu mwaka 2021 tulikuwa na ufaulu wa asilimia 87. Mwaka 2022 tulikuwa na ufaulu wa asilimia 90, lakini mwaka 2023 tumekuwa na ufaulu wa asilimia 94. Kwa kweli ufaulu unazidi kuongezeka kutokana na hili ambalo tunaendelea kulifanya.
Pili, nipende kusema kwamba ufaulu tuliopata ni kutokana na juhudi kubwa zilizofanywa na walimu wote wa shule ya sekondari Nyamasanda. Haikuwa rahisi. Kuna wakati tulilazimika kukaa chini na kuweka mikakati madhubuti inayomgusa kila mmoja kwa nafasi yake ili tuweze kuwasaidia wanafunzi wetu na hatimaye tuweze kupata matokeo tuliyoyapata leo. Tulikutana sana, lakini tukaja na mikakati mingi, lakini kwa leo nitaitaja michache. Kwanza tulijiwekea hawa wanafunzi kuwagawana, kila mwalimu akapewa wanafunzi wake wa kuendelea kuwalea kuanzia Januari mpaka mwisho. Lakini jambo la pili, tulishirikiana sana walimu hasa katika vipindi vya ziada kuanzia ule muda wa saa 9:30 mpaka saa 11.
Naitwa Mwalimu George Tobias Minanago, mkuu wa shule ya sekondari Nyakoroko. Ni kweli shule yetu hususan kwa mwaka jana haikufanya vizuri katika mtihani wa kidato cha nne na kupelekea kupokea ngao ya changamoto, lakini kama shule tulikaa pamoja tukaweka mikakati ambayo tuliisimamia ili tuweze kuinua taaluma ya shule yetu. Moja ya mikakati tuliyoiweka ni pamoja na kudhibiti utoro wa walimu na wanafunzi kwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wa darasa la mtihani kwa maana ya kidato cha nne wanahudhuria shuleni kila siku bila kukosa na walimu wote wanaingia kwenye vipindi bila kukosa. Lakini jambo la pili ni kutoa motisha kwa walimu watakaofanya vizuri. Tuliahidi motisha kwa walimu watakaofanya vizuri katika masomo yao, motisha ambayo ilikuwa ni ya fedha na kila mwalimu alikuwa anapata fedha. Kwa zawadi hii inaenda kuwa chachu kwa walimu wangu. Naamini watakapoipokea watakuwa na hamu na shauku ya kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa matokeo tuliyokuwa nayo kwa mwaka jana yataongezeka maradufu, kwa sababu wataona kwamba wametambuliwa kwanza kwa juhudi walizozifanya kwa kutoka kwa wa mwisho na kushika nafasi nzuri. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa anatamani atambuliwe zaidi alivyotambuliwa leo. Kwa hiyo itaongeza hamu na shauku kwa walimu kwa ajili ya utendaji kazi wao.
Majina ninaitwa Rose Albert, ninatokea shirika la Reach Shirati ambalo linafanya kazi Shirati, na huu ni mwaka wetu wa 8 tukiwa tunafanya kazi katika swala zima la kuboresha afya ya jamii pamoja na elimu ya jamii kwa ujumla.
Ndani ya Reach Shirati mwaka huu kuanzia mwezi wa pili tulikuja na mradi mpya ambao unaitwa Binti na Shule, na lengo lake kubwa Binti na Shule ni kuweza kumuinua binti kitaaluma, kuweza kuboresha swala zima la ufaulu wa binti ukilinganisha na ufaulu wa vijana. Leo tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kuweza kusapoti na kuweza kushika mkono harakati zote za serikali za kuweza kuboresha swala zima la elimu, lakini pia kuwatia moyo wale ambao wamefanya vizuri ili waweze kuendelea kufanya vizuri katika kuboresha elimu ya wilaya ya Rorya. Na sisi kama Binti na Shule tumeona tutumie nafasi hii kuweza kuja kuwapongeza mabinti ambao wamefanya vizuri kiwilaya, lakini pia kuendelea kuwatia moyo kwamba waendelee kupambana na wao pia wanaweza kupata nafasi za juu, lakini pia kuweza kufikia malengo ya ndoto zao ambazo wanazo katika nyakati za baadaye. Wanaweza kushika nafasi mbalimbali kama ambavyo tunaona sasa hivi nchi yetu inaongozwa na Mama Samia Suluhu. Basi tunaamini pia mabinti hawa nao ni Mama Samia wa baadaye. Kwa hiyo tumekuja kuwasupport na kuwatia moyo, lakini kwa
Jina langu ni Anet Fredrick Kaya na napenda kuwashukuru walimu wangu kwani wamekuwa wakitufundisha vizuri, na pia matokeo haya sio kwa juhudi zetu wenyewe, pia ni kwa juhudi za walimu wetu, kwani wamekuwa kipaumbele katika masomo yetu na kututia moyo. Pia tumekuwa na ushirikiano kati yetu na madarasa mengine ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Matiko. Napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyonipatia kwa kutukutanisha leo hapa kwa ajili ya kupewa zawadi kwa matokeo mazuri tuliyopata, ambapo kwenye shule yetu tulikuwa wanafunzi 117, tumepata 1 wanafunzi 114 na tu wanafunzi watatu. Kupitia kusanyiko hili itatusaidia sisi kusoma kwa bidii ili tuje tupate zawadi tena. Kwani nililopata ni kutokana na maombi na ushirikiano na umoja na wenzangu. Nawashauri wanafunzi wenzangu ambao uwezo wao uko chini kumtanguliza Mungu katika masomo yao na kusoma kwa bidii huku wakishirikiana ili waweze kuinuka.